Kwamba ikiwa sisi watu wazima tunaambiwa tusile hivi, really kwa mtoto anayejenga mifumo yake ndio ataweza kuruhusiwa? Vimeng'enyo ni vimeng'enyo enzyme za kuyeyusha nyama sisi hatuna. Hizo ziko kwenye mate ya simba, mate ya paka, mate ya chui. Sisi tuna kimeng'enyo kinaitwa ptyalin, kiko mdomoni kwenye mate yetu cha nafaka. Halafu wanyama wanaokula nyama utumbo wao ni mfupi kuliko wa kwetu. Toka nyama ipite mdomoni mwa mwanadamu mpaka itoke kama choo, lazima itembezwe hapo ndani zaidi ya futi 25. Utumbo wa wanyama carnivores wao ni mfupi, ili mabaki ya nyama yasibaki tumboni yakafanya uozo unaitwa putrefaction. Ndio maana sisi wakina sisi, yani tunaokula nyama, vyoo vyetu vinanuka sana, choo kinanuka sana. Shauri nyama inapokuwa tumboni, wale bakteria rafiki wanachoka. Amonia ikidondoshwa na hydrochloric, hali inakuwa ngumu. Kwa hiyo watu wote mara zote, kama sio mara nyingi, wanaopata kensa za tumbo, kensa za ini, wamehusishwa na ulaji wa nyama.